Tahadhari kubwa sana ambayo Watanzania mnatakiwa pia kuweza kuchukua ama tunatakiwa kuweza kuichukua juu ya virusi vya ugonjwa wa korona ambavyo vimeendelea kusambaa, lakini pia taarifa ambazo zimeendelea kuweza kuripotiwa kutoka nje ya nchi ama kwenye nchi za wenzetu majirani ikiwemo pande za Kenya. Kwa hiyo tahadhari kubwa sana tunatakiwa kuweza kuchukua juu ya virusi hivyo na kuendelea kufuata taratibu ambazo zimekuwa zikielezwa na wataalamu ama na Wizara ya Afya juu ya ugonjwa huo ama kuhusiana na virusi vya ugonjwa huo. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Hakikisha tu kwamba tayari umeshakwisha kusubscribe ili ziwe zina kufikia. Asante sana kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, lakini kama bado hujafanya hivyo ni kuombe uweze kufanya hivyo ama uweze kusubscribe ili popote pale ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha basi zitakuwa zinakufikia kwa urahisi na ukaribu zaidi. Haya, kubwa zaidi ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara leo, Young Africans dimbani atakuwa akicheza dhidi ya Namungo Football Club ambayo ipo katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Namungo na Young Africans ambazo hazijakutana kwenye michezo ya ligi kuu kwa msimu huu wa 19-20 mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Hivyo Young Africans wamefuata Namungo Football Club ambao na wenyewe baadaye watatakiwa kuweza kusafiri mpaka hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kucheza sasa mchezo wa marudiano ama mchezo wa mzunguko wa pili. Young Africans ambayo imesafiri nusu na baadhi ya nyota ambao wamesalia hapa jijini Dar es Salaam kwa sababu mbalimbali tofauti tofauti ambazo zimeendelea kuweza kutajwa, na baadhi ya nyota ambao watakosekana ni pamoja na Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kukosekana kwenye kikosi hicho, lakini pia Lamine Moro ambaye anatajwa. Listi ya wengine inatajwa na kocha mkuu Luki Eymael ambaye amezungumza na kuweka wazi kuhusiana na baadhi ya nyota wake ambao watakosekana kwenye mchezo siku ya leo. Luki labda azungumze hapa, msikilize kwa uzuri zaidi akizungumzia kuhusiana na nyota wake ama kuhusiana na wachezaji wake ambao watakosekana kwenye mchezo siku hii ya leo, lakini pia kwa namna ambavyo wao wamejipanga kwenye mchezo siku hii ya leo dhidi ya Namungo Football Club.
I think that the players who travel, because some players didn't travel and I'm not happy about that. The players who will travel will show to everybody that they are able to bounce back, to lift their head up. It's very important. Like exactly Simba did after the loss against us. They won 8-0, they lift their head up. I heard Meddie Kagere saying, yeah, after a loss, a big loss, we have to lift our head up. It's a reaction of a good team. I hope my boys will do that tomorrow against a very good team of Namungo, who is doing very well, especially home. I understand why. The travel is very long. We have a very difficult road to come back here, the last 47 kilometers. I never saw that in 10 years in Africa. It's a bit sad, but it's like that. I know well the coach because he worked with me in Rwanda when I was at Rayon Sport. So, and then, like I say, he's doing very good results because he's a team who has been promoted from second division. So I know they will be very difficult to beat here, but we have to try to do our best to show to our fans that we are able to compete for the second place. It's the most important thing, yes. About the players who didn't travel, I think it's important to say that I'm absolutely not happy. And for me, it's a lack of professionalism. Some are injured, like Adeyun. Some are suspended, like Aruna, yes. Banka is also injured. Kevin has a problem familial with the wife who is pregnant, who will give birth. But for the other one, I don't agree on that. I know it already happened in the past with Yanga, but it's not the brand of a good team, of a big team. You cannot do that if you want to play for the game.
Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans ambaye amezungumza anasema kwamba hajafurahishwa na baadhi ya wachezaji ambao wameamua kuweza kubakia jijini Dar es Salaam bila ya kuwa na sababu za msingi, lakini baadhi ya wengine ambao wamebakia wanatajwa kuwa na majeruhi, lakini pia amemzungumzia Mohamed Issa Mo Banka ambaye amesimamishwa, lakini pia amemzungumzia Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye kwa mujibu wa taarifa ambayo ameitoa kocha Luc Eymael ni kwamba ana matatizo ya kifamilia, hivyo anakosekana kwenye mchezo huo. Lakini wengine hajafurahishwa na kitendo chao cha kuto kusafiri na timu na taarifa zao hazikuweza kufika ama hazikuweza kumfikia. Hata yeye mwenyewe hafahamu ni kwa sababu zipi ambazo zimewafanya baadhi ya wachezaji kuto kusafiri ama kubakia jijini Dar es Salaam. Taarifa za chini chini ambazo zinazungumzwa ni kwamba baadhi yao wamegoma kusafiri na kikosi hicho kushinikiza kuweza kulipwa fedha zao zile ambazo waliweza kuahidiwa ama walipewa kama ahadi ambayo ilitolewa kabla ya mchezo wa Simba ama kabla ya wao kuweza kukutana na watani wao jadi, na wazungumzia Simba Sports Club. Miongoni mwa nyota ambao wamegoma kuweza kusafiri na kikosi hicho ni pamoja na David Molinga Falcao Mwili Jumba ambaye amesalia jijini Dar es Salaam hapa, lakini pia nyota mwingine ni beki wa kutumainiwa wa kikosi hicho, namzungumzia Mghana Lamine Moro ambaye kwa taarifa ameshindwa kusafiri na kikosi hicho kwa kusingizia kwamba majeruhi, lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba na yeye ameacha kusafiri kwa kushinikiza kuweza kupewa fedha hizo. Baadhi ya nyota hao ambao nimeweza kukutajia kwamba wameshindwa kuweza kusafiri na kikosi ambacho hii leo kitakuwa kikicheza dhidi ya Namungo Football Club ambao watakuwa uwanja wao nyumbani, azungumzia pale uwanja wa Majaliwa, kuweza kuhakikisha kwamba wanazitafuta alama tatu muhimu kuendelea kuweza kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Namungo Football Club yupo katika nafasi ya 4 akiwa na alama 49 ambazo amezikusanya kwenye michezo yake yote ambayo ameicheza. Ameizidi Young Africans mchezo mmoja tu, ama wako mbele mchezo mmoja, lakini Young Africans wapo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara wakiwa wamevuna alama 50 kwenye michezo 26 walioicheza ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Unatarajiwa kuwa mchezo mgumu na mchezo wenye ushindani kwa timu zote mbili ama kwa pande zote mbili. Namungo Football Club anahitaji matokeo ili kuweza kuongeza alama na kuweza kukalia katika nafasi ya tatu. Young Africans wanahitaji matokeo ya ushindi ili kuweza kurejesha furaha kwa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo ambao wameonekana kuweza kulalamikia baada ya matokeo mabovu walioyapata mbele ya vijana wa Kinondoni, na wazungumzia Kino Boys KMC kwenye mchezo wao uliopita. Kwa hiyo kama Namungo Football Club atashinda kwenye mchezo siku ya leo, basi maanake ni kwamba atamshusha Young Africans katika nafasi ya tatu. Maanake ni kwamba sasa atafikisha alama 52 ama atakuwa amekusanya alama 52, maanake atakuwa amempita Young Africans alama mbili ambazo anazo, kwa maana alama 50, 52 kwa 50 kwa Young Africans. Kwa lazima itabidi aweze kushuka kwenye chati ama kwenye msimamo huu wa ligi kuu. Lakini Young Africans kama ambavyo amezungumza na kusisitiza kocha Luc Eymael, anasema kwamba watahakikisha wanaibuka na matokeo ya ushindi ili kuweza kujiweka vizuri ama kuweza kukusanya alama zote tatu muhimu kwenye mchezo huo, na kusisitiza kwamba anatambua ugumu wa Namungo Football Club ni miongoni mwa timu ambayo ni ngumu licha ya kuwa ndo imepanda daraja kwa msimu huu, lakini imekuwa ni timu ambayo inaonyesha ushindani ama imekuwa ikileta ushindani, na ukizingatia wakiwa wanacheza katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo unatarajiwa kuwa mchezo wenye ushindani kwa pande zote mbili, Young Africans pamoja na Namungo Football Club ambao hao ndio watakuwa wenyeji ama ndo wenye mchezo siku hii ya leo. Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua nani ambaye ataweza kuondoka na alama tatu kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Huku kocha wa timu hiyo ya Namungo Football Club, namzungumzia Terry Hitimana, akisema kwamba kikosi chake kimejipanga vilivyo kuweza kuwaliza Young Africans, lakini alivyokumbuka tu ndani ya kikosi hicho kuna wachezaji kama Bernard Morrison na Haruna Niyonzima, ghafla akaingiwa na hofu. Lakini taarifa ambazo zinataja ni kwamba Haruna Niyonzima ni miongoni mwa wachezaji pia ambao hawajasafiri na kikosi hicho kuelekea pale mkoani Lindi. Namungo anatarajia kuweza kuingia uwanjani leo Jumapili katika mchezo wa ligi kuu ambao utapigwa kwenye uwanja wao nyumbani na uzungumzia Jaliwa. Kocha akizungumza anamzungumzia Hitimana na kusema kuwa wamejipanga kuweza kupata ushindi katika mchezo kutokana na maandalizi yao, lakini bado wana presha kubwa ya wapinzani wao kutokana na kuonyesha uwezo mkubwa katika mechi yao dhidi ya Simba. Binafsi naamini hautokuwa mchezo rahisi, sio kama tulivyokutana msimu uliopita katika kombe la FA, na wakati ule bado tulikuwa tunacheza daraja la kwanza. Malengo yetu ni kuweza kuona tunafanikiwa kuweza kushinda mchezo kutokana na maandalizi yetu yaliyofikia ambayo tumekwisha kuyafanya ama ambayo tuliyafanya kwa siku tatu hizi. Lakini swala la pressure liko juu, naamini hata wao wanajua wanakuja kucheza na timu bora, lazima iwe hivyo. Na ukiangalia kiufundi katika mechi yao na Simba walikuwa bora zaidi ya wachezaji wote waliocheza kwenye kiwango kikubwa, na hatujui kama watakuja kwetu kwa nguvu ile ile ambayo waliweza kuiona, lakini sisi tunachokitaka ni kuweza kupata matokeo ya ushindi. Hitimana, kocha mkuu wa kikosi cha Namungo Football Club, ambaye alieleza kuhusiana na maandalizi na namna ambavyo wamejipanga kwenye mchezo siku hii ya leo, huku akieleza pia kuwa hali ya wachezaji ni nzuri, hawana majeruhi ama hawana watu ambao majeraha ya kwenye wachezaji ambao ni tumainio ama wachezaji wenye kikosi cha kwanza, hivyo wako tayari kabisa kuweza kupambana na mabingwa wa kihistoria Young Africans. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako muhimu sana yaandike hapa, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Ila taarifa hizi ili ziweze na kufikia kila siku na kila wakati, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa mwanafamilia rasmi wa Voice Kitaa TV. Tahadhari kubwa sana ni kukumbushe, endelea kuweza kujikinga dhidi ya ugonjwa ama virusi vya ugonjwa wa corona ambayo imeendelea kuweza kuripotiwa kwenye nchi mbalimbali huko duniani, na hapa nyumbani tunasisitizwa zaidi kuweza kuchukua tahadhari juu ya virusi hivyo ama ugonjwa huo hatari ambao umeweza kufanya baadhi ya mambo mengi kuacha kuendelea kwa wakati huu. Nikutakia wakati mwema. Dakika 90 zitakapomalizika, basi tutakutana hapa kuweza kupeana tathmini ya mchezo kwa ujumla.